Smart, smart do. We are the children, we are the children, the children of God. Come, come, come. We change our world. We have what it takes to do it smart and make it smart. Welcome to our Smart Do.
Mwabaje mabingwa Kiswahili darasa la saba. Leo ni siku njema kama mjuavyo, huonekana saa hii asubuhi. Kwa hivyo leo tuangalia nini katika kipindi hiki? Tuangalia ama tuendelea na ngeli. Leo tukiangalia ngeli gani? Ngeli ya ii. Ngeli ya ii. Ngeli ya ii. Kwa tofauti ya ngeli ya izi kama tulivyoiangalia na ngeli ya ii. Ngeli ya ii hujumuisha nomino ambazo hazibadiliki katika umoja na wingi na kuchukua kiamshingeli i umoja na kubaki kwa i wingi. Kwa hiyo iwapo nomino haibadiliki katika ngeli ya ii, vile vile kiamshingeli hakibadiliki. Viambishi ni vipi? Viambishi ni i, m ama i, ya, ye, yo, abadi na si. Nasema i na wanafunzi mrejelee, sema i ya ye yo abadi na si na i ya ye yo abadi na si. Nini viambishi vya ngeli ya ii? Yamaanisha nini? Kiamshi ngeli i au unganifu ni ya, matumizi ya n, enye na enyewe ni ye, matumizi ya o, oote na ote, na vile vile matumizi ya hii ni o rejeshi ambayo imetumia yo, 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 yaani i ya ye yo abadi na si. Kwa hiyo inamaanisha nini? Nomino za ngeli ya ii udaji ni tofauti kwa nomino za hali au nomino dhahania za vitu ambavyo huwezi ona wala kuguza, ila tu kukisia tu na kudhania. Mfano nomino zenyewe za ngeli ya ii ni baridi. Ya pili ni barafu, furaha, huzuni. Wengine hukosea kusema huzuni mwingi, bali kusema ukiona i ona nyi, baridi nyingi, barafu nyingi, furaha nyingi, huzuni nyingi. Wanakijiji wametingwa na huzuni nyingi baada ya kifo cha kiongozi wake. Kwa hivyo ukiangalia ngeli ya a nomino za hali kunazo za ngeli ya ii. Vilevile ngeli ya ii kwa nomino ambazo ni za kawaida ambazo huchukua mi umoja na mi wingi. Nomino yote ile ambayo huanza kwa mi umoja na kuchukua mi wingi huwa ngeli ya ii. Mfano, miwani. Miwani yake ilivunjika. Na mwanafunzi, miwani yake ilivunjika. Wingi ni miwani, wingi wa ake ni ao, itakuwa miwani yao ilivunjika. Kwa hivyo kiamshi ngeli kinabaki ngeli ya ii. Kwa nomino nyingi za ambazo zinaanzia mi umoja, mi wingi, mikiki mikiki, mikogo mikogo, mitishamba mitishamba, miraa miraa, mihadarati mihadarati, mifugo mifugo. Wanafunzi wadhani mifugo ina uhai. La, aina ya mifugo ni ina uhai, lakini nomino yenyewe haina uhai, kwani mifugo ilipelekwa majoshoni. Wingi ni mifugo ilipelekwa majoshoni. Miraa ilikauka.
Wakulima wakalalamika, wingi itakuwa miraa ilikauka. Ni ngeli ya ii. Miwani, miwani, mikogo, mikogo, miadi, miadi, miradhi, miradhi. Ngeli ii. Lakini si miradi, ni miadi, yaani makubaliano ya mtu fulani. Kwa hivyo, vile vile ngeli ya ii hujumuisha baadhi ya nomino za wingi ambazo huwezi kutenganisha wala kugawanyisha. Nomino za wingi kama vile nini? Chai. Nani ana uwezo wa kugawanya chai? La. Wingi wa chai ni chai. Kwa hiyo nasema nini? Chai ilimwagika. Wingi itakuwa chai ilimwagika. Nomino nyingine ni sukari. Nakumbuka ingine kusema sukari ulimwagika, ati sukari mwingi. Ndio Kiswahili butu. Sasa kusema nini? Sukari nyingi ilimwagika, itakuwa sukari nyingi ilimwagika. Nomino nyingine ni damu. Damu iliganda. Wingi ni damu iliganda. Nomino nyingine kuna hewa. Kwa nomino ya dhahania hii. Kwa nomino mvua. Mvua hali. Mvua, ungesema mvua ulinyesha. La, ni mvua ilinyesha. Hiyo ni ngeli ya ii. Nomino nyingine kama vile asali. Sema inachurura ikiganda, wanaojua vitendawili. Asali. Nasema ni asali ilimwagika. Itakuwa asali ilimwagika. Kwani hiyo ni baadhi ya nomino za ngeli ya ii ambazo kama mwanafunzi sharti uweze kumakinika nazo katika mtihani. Nakumbuka ilipotahiniwa katika mtihani wa KCPE, ilitahini nomino mvua na sukari, nomino za ngeli ya ii. Kwa hivyo, jua makinika na viambishi i, ya, ye, yo, amba, di na si, ili kuambatanisha chai ya, chai yenye, chai yenyewe, chai ambayo, chai ndiyo, chai nayo, chai siyo. Hii ni matumizi ya ngeli ya ii. Asanteni wanafunzi.